Kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wetu vya kumjua mume aliye sahihi, lakini kuna vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wetu wa akili wa kumjua mume ambaye yuko sahihi. Nikamwambia hivi, akija mwanaume yoyote, hata kama utaweza wewe binti kufanya, kafanya hizo zoezi. Mwanaume amekuja, amejieleza, amejieleza, amemwaga sala zake hapo anavyoweza kuzimwaga, za Kilugha, za Kiingereza, za Kiswahili, sawa. Alafu mwishoni lazima atakupa na kwanza na kuongea, mkazie macho. Usianze kukata vijiti wala kung'ata kucha, you are done, umekwisha. Umeelewa? Mkazie macho, nyuzi 90, mtazame, muangalie, mkazame, usipepese popote. Na kama sio sahihi utaona tu, unajua ndio hivyo, mimi tu ndio, unajua huyu hapa no future. Kwa cha kwanza mkazie macho. Alafu akijieleza muulize maswali yafuatayo. Nimekuelewa, nimekusikiliza. Kwanza nikupongeze kwa ajili ya ujasiri wako ulionao. Mwanzie hivi aone kwamba umemkubali, kumbe unamvutia gepo afu unampiga msumari. Kwamba okay, asante sana, nimekuelewa. Kwanza hongera sana kwa ujasiri mkubwa. Nathamini kile ambacho umekieleza, nathamini hisia zako, nathamini moyo wako ulivyojieleza. Lakini naomba nikuulize maswali kadhaa yafuatayo. Cha kwanza, nieleze maono ya maisha yako. Nieleze maono ya maisha yako. Ndio utamwona sasa hapo, ndio utajua mtu ambaye yuko serious. Na utajua kwamba haya maono ameyapangia hapa au aliyapangia pengine. Utajua tu katika mpangilio wa ujielezaji wake, anavyoanza, anapojieleza, zingatia sana anapoanza, katikati na anamalizaje. Utaona kama hana maono, alivyoanza kuongea na anavyohitimisha ni kitu kingine. Umeelewa? Ndivyo wanavyozingatia kwenye presentation na kwenye interview. Umenisikia? Sasa msikilize, anajieleza maono yangu hiki, mimi maono yangu kujenga nyumba, maono yangu kuwa na biashara, maono yangu kuwa na kampuni kubwa. Hapo amefeli. Kuna maneno mawili kwenye Kiingereza, kuna ambition na vision. Ni vitu viwili tofauti. Ambition inakubenefit personally, ni vitu vya kwako binafsi, lakini vision haikubenefit wewe, ila wewe unakuwa sababu ya wengine kubenefit. Kwa mfano, ukisema nataka nijenge nyumba, hiyo ni ambition ya kwako, maana ni vitu ambavyo vinakubenefit wewe. Unaposema nataka niwe na kampuni kubwa, niwe na biashara kubwa, hiyo ni mambo ya kwako, lakini vision ni kwa ajili ya kusave wengine. Kwa mfano hapa ninapokuwa nasema vision yangu mimi ni ualimu, maana yake ninapofundisha ninawasaidia wengine, ninapoombea wanaponywa wengine, mimi ninavyosema, maana yake mimi ninawatumikia. Kwa kwanza hapo ameshageuza yale maelezo. Umeelewa? Okay, kama ataeleza vision yake sawa, ataeleza mimi vision yangu ni hiki na hiki na hiki. Muulize swali la pili, hiyo vision uliipanga mwaka gani? Anasema kwa kweli nina miaka 5 iliyopita. Sema okay, miaka 5. Kwa kuna miaka 5. Muulize katika miaka 5, katika hizo vision mangapi umefanikiwa? Unasema mimi ndo nipo kwenye mchakato wa kutafuta msana. Nasema hamna kitu. Hamna kitu. Naongea na mabinti ambao wanajijua kwamba they are very expensive, wanajiona wao ni wa thamani na ni bora na wanajiheshimu, na kwa sababu wamebeba serikali ya Mungu, ambao wana nia ya kutengeneza familia ambao ni giant family, ambao ina uwezo wa kutengeneza na kubadilisha dunia. Lazima uwe na uwezo wa kulizo na kumsikiliza na kumhoji na kumwandika maswali. Nilipofundisha hivyo, kuna kijana mmoja alikuwa ni mwaka wa pili, mimi niko mwaka wa 3, niko chuo. Alafu tunakaa naye, unajua maisha ya chuo, Tuko hostel, maana yake vyumba tumepanga huko. Sasa akaja, ilikuwa ni saa 2, na hiyo semina nimefundisha kama wiki moja iliyopita. Akaja hapa anahema. Vipi? Akasema yani kuna kitu kwa nimekutana kwa sitarudia tena. Nasema niambie shida nini? Akasema mwenzako nimeenda kumfuata binti fulani. Nilikuwa najaribu kumvibe, kumtongoza. Kuna Kiswahili, kuna msamiati ambao mwingine zaidi ya kutongoza.
Ni huo huo.
Ha? Kiingereza kuna utajiri wa maneno, lakini Ndio hivyo, sio? Anasema nimemtongoza yule binti, ameniuliza maswali sijawahi kufikiriaga, sijawahi kukutana katika maisha yangu. Ananiuliza habari ya maono mpaka nimejisikia aibu mbele yake. Umeelewa? Unaona hicho kitu? Anasema mpaka najiona aibu, nasikia aibu ndani. Na kwa sababu yeye si tu amenieleza, lakini yeye amejaribu kueleza vision za kwake, mpaka najikuta kwamba mimi anatakiwa ndo awe lecturer wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mabinti mpo? Na Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine hahitaji ufunge. Haleluya. Haleluya.